Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imekubaliana na maombi ya rufaa ya wakili wa kujitegemea Peter Madeleka na kumpatia dhamana. Uamuzi huo umetolewa leo Ijumaa Septemba 9 mwaka 2023 na Kaimu Naibu Msajili wa mahakama hiyo Boniface Semroki kwa niaba ya Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Yohane Masara.
Leo tulikuwa tukija kwa ajili ya shauri la ndugu yetu Peter Madeleka ambayo ilikuwa ni rufaa yetu kupinga uamuzi wa kumnyima dhamana. Tunamshukuru Mungu, Mahakama Kuu mbele ya Jaji Yohane Masara katika uamuzi uliotolewa na hakimu mkazi mwandamizi uliosomwa na hakimu mkazi mwandamizi ambaye ndio kaimu naibu msajili Mahakama Kuu Arusha, Mheshimiwa Boniface R. Semroki. Mahakama imekubaliana na hoja zetu zote za msingi kwamba ilikuwa ni makosa kwa hakimu au mahakama kuanza kufukua au kufufua chaji au hati ya mashtaka ambayo tayari ilikwisha futwa na haikuwepo mahakamani, na ilikuwa ni makosa vile vile kumnyima dhamana mteja wetu, kwa sababu kwa hati ya mashtaka ilikuwa mbele ya mahakama ni hati ambayo ilikuwa inaruhusu dhamana. Kwa hiyo tumeshapewa haki ya mteja wetu kupata dhamana, na tunaamini DPP ataheshimu haki ya mteja wetu kupata dhamana. Sarakasi za kutumia mifumo na sheria zetu kutesa wananchi wasiokuwa na hatia hatutarajii ziendelee, na tunatarajia Madeleka leo ataungana na familia yake, kwa sababu wameonyesha nia ya kukata rufaa. Sisi tumeambiwa kama ni kukata rufaa kata, lakini Madeleka apate haki yake ya uhuru. Tunajua DPP anakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa kwenye uamuzi wa mahakama kuu. Madeleka mteja wetu naye anakata rufaa kwenda maamuzi dhidi ya maamuzi ya mahakama kuu, na kama DPP anataka kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu akate, ila wajue kwamba dhamana ni haki ya mteja wetu, ameshapewa na mahakama. Hatutaruhusu sarakasi zingine zianze kuchezwa chezwa ambazo hazieleweki. Kwa hiyo tunaishukuru mahakama kwa kumrejeshea haki yake mteja wetu ya kupata dhamana. Kwa hiyo ninaamini leo Madeleka atakuwa na familia yake mpaka tuhakikishe Madeleka anaondoka kwenda nyumbani, kwa sababu huo ndio utaratibu wa kisheria. Na tungeomba wenzetu, narudia hili kusisitiza, wasitumie mfumo wa sheria za jinai kukandamiza watu wanaotoa maoni kwa sababu mbalimbali wanazozijua wenyewe. Watumie uadilifu. Wahalifu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa uhalifu wao, lakini tusitumie ofisi za umma tunazopewa kufanya kazi binafsi za kutesa watu wanaowaza tofauti, za kutesa watu wanaozungumza tofauti, za kuweka korokoroni watu kwa sababu tu wana maoni tofauti. Na sisi wasomi ambao tuko kwenye ofisi za umma tunashindwa kushauri vema kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, na tunaanza kuingia katika michezo ya kupersecute na kutorment innocent citizen. Tunaomba jambo hili likemewe na kila Mtanzania.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.